Ni majonzi mazito yasiyozuilika wala kuyanyamazisha kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki, wafanyakazi, wafanyabiashara wengine, serikali na hata watu binafsi Tanzania na Afrika kiujumla kwa kuondokewa na ndugu Reginald Mengi, ambaye kwa namna moja ama nyingine aliwasaidia wengi, kwani aliweza kuajiri zaidi ya wafanyakazi 30,000. Alikuwa ni mtu wa kutoa motisha za maendeleo kwa vijana na wengi waliopenda kumfuatilia. Alikuwa ni mfanyabiashara anayesaidia walemavu na yatima. Alikuwa akisaidia kusomesha watoto wasiokuwa na uwezo, na wale waliofanya vizuri mashuleni nao aliwasaidia. Na kubwa, alikuwa ni mlipa kodi mkubwa na mchangiaji mapato mkubwa wa taifa letu la Tanzania. Ndugu Reginald Mengi alikuwa ni mmoja ya wafanyabiashara mahiri wa Tanzania na ukanda wa Afrika ya Mashariki, ambaye aliwekeza katika sekta ya viwanda na habari. Habari za kifo chake ziliwashtusha wengi zilipothibitishwa na kituo cha habari cha ITV kilipozungumza na VOA asubuhi ya leo Mei 2. Habari hizo zilizothibitishwa zinaelezwa kuwa ndugu Mengi amefariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 2 mwezi Mei. Sababu zinazodaiwa ndizo zilizopelekea kifo cha Mengi bado hazijawekwa wazi, japo inafahamika kwamba ndugu Reginald Mengi alikuwa akisumbuliwa na blood pressure pamoja na sukari. Chini ya umiliki wake kupitia makampuni ya IPP, Mengi alianzisha kampuni ya vyombo vya habari ya IPP Media ambayo inamiliki kituo cha habari cha ITV, East Africa TV, Capital TV, Radio 1 East Africa Radio na Capital FM na vile vile IPP Media. Mengi alikuwa akimiliki kampuni ya uchapishaji wa magazeti ya The Guardian Media yenye kuchapisha gazeti ya Nipashe, Alasiri na The Guardian. Na vile vile karibuni Reginald Mengi alitangaza kufanya biashara ya uwekezaji katika viwanda vya kuunganisha magari pamoja na simu za mkononi. Kufuatia kifo chake hicho, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Magufuli pamoja na serikali ya Tanzania wameguswa vikubwa na msiba huu mzito na kutoa majonzi pamoja na machozi yao hadharani. Kwa upande wa serikali, msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas ameeleza kuguswa na kifo cha Mengi na mwenyekiti wa makampuni ya IPP. Nimepokea kwa masikitiko taarifa hizo za kifo cha mwenyekiti wa IPP Mzee Reginald Mengi. Kama alivyopata kusema yeye mwenyewe siku za uhai wake kuwa watu wanaoacha alama hawafi. Basi mawazo, falsafa, ubunifu na kujitoa kwake vitaendelea kuishi nasi, alieleza Dr. Abbas. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ameonyesha majonzi yake kwa kuandika kwenye mtandao wa Twitter, nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee rafiki ndugu Dr. Reginald Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyopo katika kitabu cha I Can, I Will, I Must. Poleni wanafamilia, wafanyakazi wa IPP na Jamhuri ya Wafanyabiashara. Naam, mtazamaji wangu, taarifa rasmi zinaonyesha kuwa mzee Reginald Mengi Abraham amefariki akiwa huko Dubai, UAE. Na mzee Mengi alizaliwa mwaka 1944 mkoani Kilimanjaro. Sasa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zaidi juu ya msiba huu, tafadhali usikae mbali nasi. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Niliyekuletea habari hii mimi ni Patrick Temba kutoka Limo Media. Asante.